Haya bwana, hao wameshindwa, hao wameumbuka. Kazi umesikiliza ya mtumishi wa Mungu namna hiyo. Bila shaka utakuwa umeweza kubarikiwa zaidi na zaidi. Yuko hapa, nataka tuzungumze naye mawili matatu na kila kitu kiweze kwenda sawa kabisa. Dada Atu, karibu sana bana kwenye studio zetu, karibu sana.
Nashukuru sana.
Unaweza ukavibe hizo ujisikie vizuri kabisa hapo tunapokuwa tunachonga chonga tunaongea.
Amen.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Waambie watu majina yako matatu, ni nani wewe, unatoka wapi?
Nashukuru sana. Jina langu naitwa Atuganile Mwakabuta, kutokea pale Tukuyu Katumba. Nimeokoka na mpenda Yesu. Ninaabudu katika kanisa la TAG Assemblies of God liko pale Isebe. Nashukuru Mungu alinifikisha mahali hapa Radio Baraka. Asanteni sana.
Sawa sawa. Pale kanisani wewe unatumikaje?
Natumika kama nilivyosema, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, pia ni mwalimu wa kwaya pale kanisani. Mambo mengine mengi Mungu amenijalia nayafanya. Amen.
Hongera sana. Na tunaona viongozi wengi wa kwaya tunaona kama hivyo mara nyingi wanakuwa wana nyimbo zao, wanakuwa masolo artist.
Asante.
Vipi kwa upande wako? Kwaya inakutegemea bado ama tayari umeanza kujitegemea kutokana na umeanza kazi zako tofauti tofauti?
Pana, kwa sababu yani kwenye kwaya nako nipo na nafanya kazi zaidi kuliko hata kazi ya kwangu. Maana ni kazi ya Mungu amenipa mwenyewe kwamba niwe mwalimu wa kwaya mahali pale. Kwa nafanya kwenye kwaya na zangu nafanya, ndivyo ninavyokwenda hapo.
Haya.
Ndio.
Sawa, kwaya yako inaitwaje? Kuna kwaya ngapi na inaitwaje?
Ni kwaya moja tu, maana kanisa letu ni changa.
Ah, okay.
Inaitwa Amani.
Amani kwaya.
Ndio.
Ah, na wamerekodi
Wamerekodi.
au wewe ndio mtu wa kwanza kurekodi?
Pana, wamerekodi nao wana nyimbo kama 4.
Ah, okay.
Maana ni kwaya changa tu. Tumeanza sio muda mrefu sana.
Okay.
Ndio.
Unafikiri nini ambacho kimewachelewesha kwa mtazamo ukiangalia haraka haraka
Kwa mtazamo wangu kwamba kinachotuchelewesha ni nini?
mpaka mmekuta bado mna nyimbo 4 na nini, nini ambacho kimekuwa changamoto?
Changamoto yetu pale ni kwamba moja, tunapoabudia kwanza ni tumepanga. Pili, watu wengine na uchumi unasoma kunaenda taratibu kufuatana na watu mazingira walionayo. Kwa tunaenda nao hivyo.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Nataka tuzungumzie kile kitu ambacho umekuja nacho leo. Jamani, tupo na Atuganile Mwakabuta. Yeye anatokea Tukuyu kule na ana nyimbo zake, video naziona hapa, ameweka video kama tatu hivi YouTube. Unaweza ukaingia ukasubscribe ukaandika Atuganile Mwakabuta, video zake ziko pale, kazitazame, subscribe, kila kitu kiweze kwenda sawa kabisa. Atuganile, nini kilikufanya usitegemee sana kwaya ukaanza kutoa kazi zako mwenyewe?
Hiki kitu ni kama kilikupo ndani ya moyo toka utoto wangu, nakuwa nilikuwa natamani sana kuimba peke yangu. Kwa nisema ni Mungu alinijalia toka utoto wangu. Nilikuwa natamani kuimba peke yangu.
Okay.
Mpaka pale Bwana amenisaidia nimeanza kuimba peke yangu. Ni Mungu alinipa tu hiki kipaji.
Okay.
Amen.
Sawa sawa. Na tumeona hapa kuna video kama tatu au ni mbili, na hii ni audio eh?
Ndio, zipo mbili lakini moja bado sijairusha, lakini jioni nitakuwa hewani.
Oh, yeah.
Ndio.
Okay. Basi jambo la heri na tunafurahi kuona kazi ambazo unazitoa zipo na zinatoka kama hivyo, jambo zuri sana.
Amen. Amen.
Umekutana na changamoto yoyote?
Changamoto zipo na ni nyingi.
Ipi ambayo ilikuwa ni ngumu na ulitoka vipi? Tutaka namna ambavyo ulitoka.
Kwangu ilikuwa ni ngumu hapo naanza kuimba. Kuna watu waliongea maneno ambayo yakunivunja moyo. Utafika wapi? Utaimba, wenzio waliimba lakini kama utaimba wewe utafika sehemu. Yaani waliongea maneno mengi sana ambayo ilikuwa kwa kila binadamu ningeacha hata kuimba, basi niache tu. Lakini nikamshukuru kwa sababu Mungu alinipa neema hiyo ya kwenda kuimba, kumtumikia Mungu kwa njia hiyo, kumtumikia Mungu hivi. Kwa hiyo niliendelea kujitia moyo, na wengine akaendelea kunitia moyo. Nimefika hapa nisema ni kwa neema ya Mungu tu mmoja alinivusha. Japo ilikuwa ni changamoto ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwangu, lakini Mungu alinisaidia.
Okay.
Amina.
Sasa na hii nyimbo ambayo tumetoka kusikia inaitwa, inahusiana na mambo ambayo alikufanyia watu.
Hii nyimbo kuna mahali nilitoka. Nilipovushwa ndipo nikapewa wimbo. Wimbo kwamba kamera zao zimepasuka.
wameshindwa, wameumbuka. Kuna mahali nilipita changamoto kubwa sana.
Ulikuwa unamsema nani hapo? Hapo ulikuwa unamsema nani?
Adui, shetani na maajenti zake ndio nilikuwa nawasema.
Adui. Adui. Shetani si anatumia watu. Kuna watu ambao walikuwa unasema.
Shetani namsema shetani na maajenti wake na vibaraka vyake, si niseme.
Ila wewe main point ni shetani.
Pointi yangu mimi ni shetani.
Ila kama kuna watu ambao wanajihusisha shetani basi
Hapo si ndio kitakoleo Mungu baba.
sawa sawa. Ukiimba wimbo kanisani watu wanauchukuliaje? Hausemi kitu?
Kwa kweli wimbo ninamshukuru Mungu sana, maana kila sehemu ninapokwenda nikiimba wimbo watu wanabarikiwa, wananitunza vizuri, wanaupenda kiujumla, sema wanaupenda sana.
Okay.
Ndio.
Unafikiri kwa nini tuna maadui?
Mimi najua kwamba kwa sababu kwa nini tuna maadui? Ni sawa, tuko duniani na vile vile kuwa na maadui, maana tupo kwenye kazi ya Mungu. Kwa kupitia au kuwa na maadui, niseme ni changamoto ambayo inatakiwa tupitie hiyo ili tusimame vizuri katika Kristo Yesu. Maana hapo bila kuwa na maadui, bila kuwa changamoto ambayo ni mbaya na ni ngumu sana kupitia, huwezi ukafika kwa kweli.
Haya.
Mimi naamini kwamba ukiwa na maadui wengi au niseme ukiwa na changamoto ambazo ni ngumu ngumu kwako, ndipo unajifunza kutakasika mbele za Mungu, kwamba unaweza kuwa vizuri kwa Mungu kuliko vile unavyokwenda kuwaza. Maana kila unakuta kila majira unapenda uombe, unasukuma ufanye hivi kwa ajili ya Mungu ili ushinde wale maadui.
Okay.
Wanatusukuma kwenda mbele kwenye kazi ya Mungu kiujumla.
Sawa sawa. Sasa hivi tumeona umetoa hii album ambayo umeshatoa sasa hivi. Ni albamu inaitwaje na watu wanaweza wakaipata vipi?
Albamu yangu inaitwa hivyo kama imeandika Wameumbuka. Na kuipata ndio kama nilivyosema kwamba ndio nimeanza kuishuti na natarajia mwaka huu nianze nizindue ili watu waweze kupata kiurahisi zaidi.
Sawa sawa.
Ndio.
Namba ambayo unapatikana
Namba inayopatikana ni 0768
0768 69 31 77.
69 31 77. Ndio.
Okay.
Amina.
Neno moja la mwisho ambalo natamani uliseme kwa wadau wako, tayari umeshapata wadau wapya kupitia Baraka FM.
Amen. Mimi nipende tu kumshukuru Mungu. Pia naomba niwaombeni wanaonisikiliza wakati huu na majira haya, wasichoke kunisikiliza, wasichoke kunitafuta, kunitazama, wanitie moyo kwa namna mbalimbali Mungu atakapokwenda kuwajalia.
Asante.
Amina.